Kwa machampioni wa soka la Tanzania, Simba Sports Club wakicheza na Biashara United. Salim Singano, kamishna mchezo huu, anaingiza timu zote mbili uwanjani. Kaisila kitoka Musoma, Baraka Kwizera hapa Dar es Salaam. Haya, karibuni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, katika siku nzuri sana. Basi Sven van der Broek pembeni yake Selemani Abdullah Matola Velon. Kikosi cha Simba kina mabadiliko katika nafasi nne. Ameingia Serge Pascal wa Sultan, ametoka Kennedy Wilson Juma, lakini pia Hesson Fra Vieira yuko ndani. Jonas Gerald Mkuda ametolewa. Rally Bwalya kwa mara ya kwanza katika mchezo wa VPL. Kikosi cha Biashara United mabadiliko katika nafasi tatu. Lewi Omar Daga akianza, Gerald Matias Mdama ametolewa, lakini pia Omar Banda akiwa ametoka, ameingia Kevin Friday Idi, lakini unaweza ukasema Deogratias Mafie ameanza. Mwamuzi ni Abel William kutoka Arusha, line 2 Francis Baraza akiwa na msaidizi wake Marwa Chambiri kutoka kule Mara. Alamu yote inaanza. Assalamu alaikum popote pale ulipo Tanzania, salamu za upendeleo. Assalamu alaikum Dar es Salaam. Ali Bwalya mapema tu anawekewa tena Ali Bwalya katika nafasi. Oh, Bwalya! Shambulizi zuri wanafanya Simba Sports Club. Ali Bwalya, super magician, soft touch. Oh, off target. Biashara United wanaanza biashara nyuma, control nyumba. Abdul Majid Mangalo anapita nayo ile sasa. Luis Jose Miquissone. Oh, Chama! Triple C. Mwamba Lusaka, fundi ya kabumbu, mtaalamu wa soka, anagawa raha tu, anagawa upendo. Dakika 9 tu zimeochukua mabingwa watetezi kuitikisa Dar es Salaam. Angalia hapo, control nyumba, chumba na sebule. Miquissone akapita nayo. Hii ni Simba brother, wanakwambia shosho. Hiyo inaitwa bendera chuma, mlingoti chuma. Luis Jose Miquissone Konde Boy alipita nayo kama kipanga, weka pasi ya upendo. MK14 akaiacha. MVP, most valuable player, mchezaji mwenye thamani zaidi, Clatous Chota Chama akaambia kula hiyo. Bwalya anapita nao, Rally Bwalya anapelezea katika nafasi ile, Shomari kama anaikosa. Luis Jose Miquissone, Chama, oh, cheza goalkeeper. Vita ni vita mura, moto ni moto, da moto moto hapa. Ule mguu wa Chama, tazama kilichotokea katika hekaheka ile. Shomari aliukosa, lakini kazi nzuri sana alifanya Mangalo. Tatu wa juu anawekea sasa Shomari, cheza goalkeeper Daniel Mgore, Luis Miquissone, Clatous Chota Chama na Rally Bwalya. Bila shaka anasema haiwezekani. Hebu tuone hii. Mwamuzi ametafsiri kwamba ametoka na mpira nje na aligeukia kwa nje. Ndio anaanza kukera hapo. Luis Jose Miquissone, goalkeeper ametoa kezo. Luis Miquissone weka ndani kule katika nafasi. Tazama hii. Luis Jose Miquissone weka kona katika upande wa pili, cheza goalkeeper anaipaka mafuta. Mzamiru Yassin weka pasi sasa, Luis Jose Miquissone anawekea Chama Clatous. Oh, Chama! Huyu Chama ni wa dunia ipi? Anastahili kweli kucheza hapa Tanzania? Huu fundi anaoonyesha ni another level, ni level za mbali, yuko mbali, anacheza ku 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 kama Bruce Lee vile. Huu mpira ni rahisi sana kwa Chama. Tazama kilichotokea. Zimbwe Junior akamkaa Mzamiru Yassin, weka penyezo nzuri, mpenye Chama Clatous akamtingisha mtu, akakubali, akakera. Chama na kera huyo.
Golikipa mpira umepita pale pale akaishia kudaka panzi. Chama Clatous Mwamba Lusaka Triple C anavyovifanya ni another level. Anakera huyo, anaumiza moyo. Usiompenda kaja, machampioni wamerejea. Chuma hicho kutoka Zambia, bao la pili kwa Simba. Anarusha fasa, hesabu ngumu sana hizi. Chama mzee wa Locomotive Fund anaweka ndani ya MK14, goalkeeper amekataa. Salamu zinafika. Miquissone Bwalya, Chama, kababu zinapigwa, sambusa birian, Said Hamisi bin Juma Ndemla, machampioni hao. Chama MVP wa VPL. Chama bado anachezea chezea mali ile kama hataki. Simba anagonga katika drafti la katikati pale. Mzamili weka pinpoint paso, interception nzuri bado. Bwalya, Bwalya san weka pembeni kule sasa. Zimbwe Junior ameoverlap, weka cross ndani, Leni Kisu weka mguu kisu pale, gap kubwa kweli kweli. Luis Jose Miquissone anaichia kwa MK14, nafasi nzuri Lali Bwalya, Bwalya bado watu wanapita nayo, kababu hizo hapo. Lali Bwalya MK, angalia zilivyopigwa, kachori pale zapelekwa, wow, nyuzi wa pasi ile. Haya, Ramadhani Chombo akamwambia twende twende. Ah, amemfinya Luis Jose Miquissone, nzuri sana ile. Shomari Kapombe, Mzamiru Yassin kiungo fudio kama pia vile, marhaba marhaba, soft touch. Oh, Shomari kijana anacheza Simba sasa uzuri kabisa. Mzamiru Yassin weka pasi ile, Lali Bwalya, ziligongwa sambusa katikati, aliwekewa ile soft touch, akacha kombora limekwenda nje. Haba Chinga anapiga baiskeli, anamwekea sasa Chama, anapenyezewa Shomari Kapombe. Oh, anazigonga tu pale, heka heka, Shomari Kapombe bado bado bado, weka pembeni sasa, Konde Boy weka ndani kule, Mgore cheza. Mwamuzi amesimamisha pambano. Chama Clatous alimkataa mtu akaenda chini, chuma kikoli moto, yule kaka kabuta niua. Mzamiru Yassin naoni Chingo akimsumbiji akaikataa, don't touch me. Chombo Ramadhana akaambia kaka, nikukabe nisikukabe? Akaambia ukinikaba mie ukiniweza basi. Wakati Choma na akaambia njoo hapa Konde Boy nikupe moto. Maridadi kweli kweli, utamu unapigwa hapa. Mzee wa Uyoa Kali huu wa Tabora huko Matrach Jackson Lupanda, marhaba Al Habib. Dakika 45 zimemalizika, dakika 45 mjarabu. Simba Sports Club wakiwa na mabao mawili dhidi ya Biashara United, wananchi hao wakiwa wametinga uzi wao, bila shaka wanawasumbua sumbua pale wana Simba kwamba mnakereka. DJ wa zamani kutoka Arachuga, asalamu alaikum, popote pale ulipo, endelea kuwa nami katika dakika 45 za mwisho. Ah, amewazunguka pale pale Mzamiru Yassin Said, zunguka Mzamiru Yassin, kuna nafasi ya kupenyeza pale katika nafasi sasa. MK14, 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 Bull Striker anaenda kuwachezesha wenzake kwamba hiyo ni kero, anaziba jicho kama kawaida, anakwenda kusujudu. Ni muda mrefu sasa hajatikisa nyavu, pasi ndefu, amegawa love, upendo wa agape. Achia kombora, achia mashine. Anachokufanya ni kuongezea kero, kuongezea kero, kama vile kuweka.
Pilipili kwenye kidonda, nguvu ya mamba kumai, shuti kali imepiga near post, goalkeeper amesimama tu kama mchungaji ama imama anataka kuswalisha pale. Wako na spidi kali kweli kweli. Chama Clatous, touch ya maana kweli kweli, anaokea tena Clatous Chota Chama, sasa ni MK14 anamkanyagia Chama, bado mali inapambana mguuni kwake. Simba wana spidi kali kweli kweli. Clatous weka square pass, Ndemla ameitupa ile Shomari Kapombe, nice control. Kapombe Shomari, Ramadhani Chombo, Kevin Idi Friday offside kwa mujibu wa line 1. Wakati natoka kwa Kevin Idi ni offside dhahir. Wanajaribu kuingia Bwalya sasa, benyeza pasi nzuri, offside. Offside Luis Jose Miquissone kwa mujibu wa line 2. Charles Simon saidizi, acha tuone wakati mpira unatoka kwa Lali Bwalya. Yes, good decision. Offside ni offside, nimekwambia. Charles Simon Zimbwe. Chama sasa anamwekea MK14 Bull Striker, anajaribu kuiweka ndani, golikipa na dive. Chama baba, Chama chenga hiyo. Oh, Chama bado. Luis Miquissone kwenda kwa golikipa. MK14 weka cross, golikipa dive na kucheza. Chama akampiga chenga, marhaba, lakini akambabatiza Leni Kisu. Luis Jose, pasi nzuri, Ramadhani Chombo ishapoteza, mwamuzi asema twende, anagusa ile don't touch me, mwamuzi atoa advantage, foul. Good decision kutoka kwa mwamuzi. Kadi ya njano, anaoneshwa kadi ya njano, alipiga mkasi ule akamkosa banda yule. Musa Sultan cheza vizuri, Joshua Onyango kauza. Kevin anakiwa sasa katika nafasi ile, Abdullah Tarik, nafasi nzuri kweli kweli, Tarik Abdullah Simba kwa nafasi nzuri, gonga ile ilikubali. Mabadiliko, Rally Bwalya ametoka, anaingia Bernard Morrison BM3, anatoka chuma anaingia chuma. Shomari Kapombe anamtafuta Bernard Morrison, mwamuzi anasema ni goal kick. Morrison anashangaa kwamba vipi aligusa bwana mpinzani wangu. Anafanya mabadiliko. Gerard Matias Mdama anaingia kuchukua nafasi ya Omar Abdallah Nasir Daga, hajaamua bado. Mzamiru Yassin anaokea Zimbwe Junior, fullback ya kandanda, acha sambusa pembeni kule, weka cross ndani kule, cheze goalkeeper. Ule mkono si wa kawaida brother, mkono wa kichawi. Kazi limalizwa, lakini goalkeeper akamwambia siko huku kama shuka, mimi sio shuka kaka. Bernard Morrison alijitupa, goalkeeper akaigusa kwa mkono mmoja hivi wa kichawi, akawanga pale kwamba hii haipiti hapa. Mwamuzi asema ni foul. Gerard Matias Mdamu. Tarik nje kabisa, wazungu hawamo, hiyo wazungu hawamo. Chafasta Tarik weka ndani kule, Aishi Salum Manula katika nafasi yake ya kujidai, anaanzisha haraka. Gerard Matias Mdam, Gerard Matias cheza goalkeeper Aishi Salum. Chama anamwekea pasi nzuri sasa Bernard Morrison, mzee wa kukera Bernard Morrison, goalkeeper na dive na kucheza tena. Anaingia sasa Chris Mugalu. Mechi ya kwanza VPL wanaonesha love. Yupo Tarik Cheza goalkeeper Aishi Manula, ilikuwa nzuri kweli kweli ile. Luis Jose Miquissone anamwekea Shomari Kapombe. Shomari ameingia ndani, super. Cheza goalkeeper anafoka pale, mnafanya nini? Kona. Gershon Samuel anaingia kuchukua nafasi ya Kevin Idi Friday. Cheza vizuri kabisa Deogratias Mafie. Mzasema ni foul. Inaonyeshwa kadi ya njano Luis Miquissone. Hiyo ni kadi ya njano hiyo kwa Luis Miquissone. Mwekea mkono akamvuta, kamweka chini, weka mkono ule, foul. Weka pasi nzuri. Morrison Bernard, hey, hey. Mwe Bernard Morrison anamwekea Chris Mugalu. Ndagafio Bernard Morrison. Ndagafio Bernard Morrison akamwekea Chris huyo akabutua. Luis Miquissone anamtafuta mzee wa kuchetua. Bernard Morrison anamkia katika nafasi Mzamiru Yassin. Hamza sema hakuna kitu tena Biashara United. Bernard Morrison alisusa pasi kababu ile jarabu. Wakati wa Francis Baraza kichwa kinawasha, pasi ya backheel pass, pasi ya kisigino, dambu dambwi, don't touch me, usiniguse kaka, na kukataa mazima huyo. Zimbwe Junior sio Locomotive Friend Chama Clatous alikuwa amemfinya mtu akatafuta balance tena. Anakia Chama, pasi nzuri, Mugalu, mnyama mnyama, Chris Kopa Mutshimba Mugalu ana press na kuweka 4-0. Mnyama anafanya mauaji. Hili jicho limemtoka kama amekandamizwa kwenye mlango hivi. Kilio cha mtu mzima. Bernard Morrison, huyu ndo mlisema ni nanulu mfupi. Angalia Mshimba anavyopiga bao hili, lakini pasi ya thamani ya Chama Clatous, pasi ya upendo mno, pasi ya mauaji, pasi kababu kacholi birian. Chama baba, ulijifunza wapi kandanda? Kwa nini uko hapa Chama Clatous? Anamtengenezea bao zuri sana. Welcome to Premier League. Hello Chris the animal. Ah, marhaba, marhaba Konde Boy. Watu chwa. Nikitoka hapa nataka majibu. Nataka majibu, nauliza swali. Ile pasi ya Chama ni shilingi ngapi za Kitanzania? Wanagongeana tu. Luisio ajaribu kuingia na ruka kiunzi kile, mwamuzi asema ni foul. Abdul Majid Mangala na foka. Kazi kweli kweli. Alijigongea tu pale akawakataa. Marhaba. Marhaba. Luis anamwekea Chama. Inakataa ile. Au ndo Dar es Salaam yake. Bernard Morrison huyo anaachia ile nzuri kweli kweli. Chama yuko wapi? Chama wako wapi wenzake? Chris Mutshimba Mugalu, control Mutshimba Mugalu, cheza goalkeeper. Chris Mutshimba aliingia, Urusaka akaenda kuungana goalkeeper. Fuatilia kabumbu, baba mzazi, baba Lawena Nzonda, yeye yuko upande wa pili, shabiki wa Yanga, mzee wa makongorosi chini. Ah, Bernard Morrison huyu ndo nanili mfupi mliyesema au namna gani? Anaonesha vitu vyake paka paka rangi. Wengine wanauliza nani mfupi yupi? Tafuta utajua tu. Kufidia Sekeli wanampa mzigo kwamba hongera bwana, hii ni Simba mrembo mzuri, mashallah, yupo katikati. Musa Hamis Batos katika nafasi nzuri ile, Biashara United, lakini kipenga kimesikika. Francis Baraza, kocha mkuu, ameshachukua 4 hapa kutoka kwa Simba. Ilikuwa pasi ndefu offside. Acha tuone kwa mara nyingine tena. Bila shaka ni Gerard Matias. Gerard Matias. Corner kick. Mustaweka kona nzuri ile. Bado wanaona nafasi vijana wa Simba. Samuel inakataliwa, lakini bado inanyunyizwa ndani. Cheza Aishi Manula anaanzisha haraka haraka, anataka kufanya counter attack. Bernard Morrison. Oh, mwamuzi amemaliza mpambano. Mabao 4 Simba wameshinda. Shokali uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Machampioni wamerejea nyumbani kwa kishindo. Uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ikiwa ni magharibi sasa, ndo hivyo. Mashuti ambayo amelenga lango 10-1, mashuti ambayo amekwenda nje ya lango, shots off target 6-2, kona 3-1, fouls 14-13, offside 1-2, kadi za njano 1-2, lakini hakuna kadi nyekundu. Miliki wa kandanda asilimia 64-36, Simba 4 Arba bin Sufri, Biashara United hoi bin Taban, uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi ni Baraka Mpenja, tukutane wakati mwingine. Asalamu alaikum, amani iwe nanyi, bye bye.